Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Tuko na moja kati ya watu ambao bwana nyota inang'aa bwana Kusah.
Imewaka.
Hivi tunataka kujua kwa nini sasa hivi ndo umekuwa kama ndo time yako ama kuna kitu gani hapo? Maana
God is timing bro, wakati wa Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Wakati wa Mwenyezi Mungu na kufanya kazi kwa bidii, hiyo ndio siri kubwa tu.
Kila kona babu.
Au na uchawi.
Vijana malalamiko yao wameyasema bwana, na hivi juzi kati ulikuwa Tanga ujue.
Alikuwa Uganda.
Kwanza kabla ya Uganda ulienda Tanga kwanza home.
Tanga kwenye show. Nilipita huko.
Watu wanaogopa Tanga.
Wakae mkoa wa kula.
Mimi nataka uniambie kuhusiana na hii ngoma yako ya I Wish imeleta mafanikio mengi sana. Kuna kitu ambacho kimechange kwenye uandishi wa Kusah?
Uandishi wangu hujachange kwa sababu mimi ni good writer kuanzia muda mrefu sana. Kwa uandishi wangu hujachange, sema tu kuna bidii imeongezeka kwa sababu nimeshaanza kuona matunda yangu. Lakini pia I Wish ni moja ya ngoma ambayo imefungua milango mingi sana, kama wanasafiri, nafanya shows nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo katika kazi yangu nimeamua tu kuiboresha zaidi kwa sababu zamani nilikuwa natamani kuiboresha lakini ulikuwa hupati cha kuiboreshea. Kwa hiyo sasa hivi naenda kwenye show na make do, naboresha kama unavyoona video kali ya Don't Care, ukisikia sound unaona kabisa sound imemixiwa sawa. Kwa hiyo nimeboresha mziki wangu tu.
Wewe unahisi watu walikuwa wanakuchukulia poa ama tu kwamba yani walikuwa yani vipi, yani mpaka sasa hivi ile kila mtu yani sikio lake lazima ahitaji kumsikia Kusah ni sahihi?
Kwanza sio watu, mabosi zangu. Ningesema nachukulia poa nitakuwa nadanganya kwa sababu I think kuna wengi ambao wanaimba hata kushinda mimi pia na bado hawajatoka mpaka muda huu. Lakini nahisi ni wakati sahihi tu wa wao kutenga sikio lao na kunisikiliza. Hakunichukulia poa, ndio maana mpaka sasa hivi wananipenda. Yeah.
Kunayo haja ya lazima mtu awe anaandika sana ili mradi atengeneze hit song?
Hapana. Kwa sababu sio kila mwandishi lazima aimbe. Kwa hiyo hata mtu ambaye anataka kuimba pia anaweza kaandikiwa hit song na ikawa kali. Sisi tunaona kina Nandy, kina nani na nani na nani, tunawaandikia ngoma na zinaenda mjini zina hit. Kwa hiyo sio lazima uandishi, lakini tu uwe una hicho kipawa cha kuimba na kuamini katika hiyo kazi yako.
Hapo kwenye kuandikia ngoma nasikia sasa hivi uandikii tena ngoma mastaa.
Naandika lakini very expensive. Kwa hiyo ananikimbia, yani hataki hata kuniona. Lakini naandika kama kawaida, ikitokea ina maslahi kwangu nafanya.
Mtu akiwa na kiasi kidogo cha pesa, kiasi gani ambacho unaweza ukamwandikia? Kiasi kidogo
Kiasi kidogo. Sio chini ya milioni 2.
Ndio unamwandikia ngoma.
Kwa sababu najua hiyo ngoma inaenda kumpa faida zaidi ya hiyo. Na nishafanya hivyo kwa wasanii wengi na sikufaidika na chochote. Kwa hiyo tuishi humu.
Milioni 2 babu.
Hela ndogo yani hapo tumeombana ya chini kaka. Yaani kabisa.
Lia lia.
Lia lia. Yeah.
Mimi nataka uniambie pia kuna watu wanasema kwamba sasa hivi booster ya mambo yako ya mahusiano huku na huku ndio maana ile nyota inazidi kuwaka na ndio maana mziki wako unaenda. Kweli hiyo babu?
Lisemalo lipo. Kwa hiyo huenda ni sawa kwa upande wao, japokuwa mimi hilo sijaliona. Kwa sababu I think wanaipenda I Wish kuliko mahusiano yangu sasa hivi, unajua? Kwa hiyo ni kutoa kazi kali tu na kumaintain katika hiyo sehemu, kwa sababu huyo mtu unasema niko naye mwaka wa pili, ila hit nimeitoa juzi, sio unanielewa? Kwa hiyo ningeanza kuhit kuanzia muda, kwa sababu nilikuwa na huyo mtu before, lakini ni kazi nzuri tunakuamini katika ninachokifanya.
Kwa hiyo wewe hauamini kwamba ulivyoanza zile makiki makiki ya kwamba Kusah hivi Kusah hivi ndo mziki umeenda, unaamini uwezo tu?
Mimi sija kufanya kiki. Kile unachokiona mimi anaongea watu kiko real. Ukisikia anatoka na Ntezeke anatoka naye kweli. Sijui ana ndoa na Ntezeke imefanyika kweli. Ukisikia sijui ana mtoto tumezaa kweli.
Ukisikia kampiga Ruby.
Ndio maana nakwambia sasa hizo sio kiki. Huo ni uvumishi. Huo ni uvumishi, alafu ni vitu vya muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi sijali kuhusu hivyo vitu, lakini siamini katika kiki.
Tukae hapo kwenye uvumishi. Mtu akiwa anakuvumishia story ambayo wewe binafsi haujaifanya, wewe binafsi waga unajisikiaje na huyo mtu pia waga unamchukulia vipi?
Mimi rasta sana, mimi najisikia poa tu. Kama sio cha kweli, najisikia fresh tu, alafu mimi huaga na kitu ambacho nacho kwenye maisha yangu, kumpa mtu uhuru wa kitu ambacho anatamani kukifanya, kwa sababu sijui yeye akivumisha hiyo habari yangu, yeye impact yake ni nini kwake. Kwa hiyo kama inamsaidia it's okay.
Kwa hiyo hata kuhusiana na kwamba maana juzi tulikuwa tunaona ex wako alikuwa akijibu maswali ya watu na watu walimuuliza maswali mengi sana. Mmoja wapo ni kwamba ile anasema kwamba hajai kukuchukia na wala yani still bado anakupenda, lakini sio ile kwamba hajawahi kukuchukia. Ila pia akagusia kuhusiana na uchawi kwamba ulikuwa unamsumbua sana kwenye mahusiano yenu.
Amesemaje?
Kwamba aliulizwa kitu gani ambacho kipendi ama unajutia ukiwa ulivyokuwa na Kusah, akasema kwamba kulikuwa na uchawi sana.
Wewe kwanza umenijua mimi kusikia namuongelea Ruby?
Hapana.
Yeye umemsikia mara ngapi hadi ile uchawi unasikia pale?
Mara nyingi kidogo.
Basi hayuko sawa kisaikolojia. Ni hicho tu.
Bwana.
Sasa wewe kama una timamu, kwani ukarudie kuongea vitu mara 10 mara 20? What for? Alafu unamzungumzia nani mzazi mwenzio? Wewe utakuwa uko sawa kweli? Mimi sije kumuona mamangu anamzungumzia babangu na ameachana muda kweli, unajua? Kwa hiyo hayuko sawa. Yaani msishangilie kushadadia, inabidi mtafutie watu wa pembeni wakae chini waongee naye vizuri, ana kipaji kizuri. Hebu asing'ang'anie vitu vingine viendelee, alafu wakae sawa, kuna maisha ukiachana haya ambayo anayafanya. Ni hicho tu mimi.
Tangu ameachana na wewe amepita sehemu nyingi kidogo za kimahusiano.
Hizo hazinihusu. Hizo hazinihusu sasa. Yaani tangu nimeachana mimi najua nimeachana naye na mahusiano yangu mengine na mtu wangu almost 2 years. Kwa hiyo hivyo vingine vya yeye havinihusu. Labda tu anavyoniongelea hivyo ndio maana kujibu. Kama kanikuongelea wewe ndio maana kujibu hivi na hivi, lakini kuhusu maisha yake mengine sitaki kujua.
Watu wanasema kwamba nyinyi wote kutokea Tanga, si ndio? Na hata Platform pia ambaye hapa katikati yeye alikuwa naye pia anatokea Tanga pia. Uswaiba wenu kwamba tangu zamani ulikuwepo na sasa hivi bado upo, ama hizi mambo zilizotokea hapa katikati na uswaiba wewe na Platform ukaisha kabisa?
Uswaiba wa nani?
Wewe na Platform hata kidogo?
Hajawahi kuwa swaiba wangu. Alikuwa tu mchizi ambaye namjua, anaimba, shie kuniomba collab, tushie kuwa pamoja kama brothers hivyo na nini na nini. Ila tuje kuwa washikaji. Mimi na washikaji zangu mimi ni maninja. Mimi na washikaji zangu, sio mshikaji wangu na hamna chochote kibaya. It's okay.
Ninashukuru sana, lakini pia napenda sana jinsi ulivyo rasta.
Bwana, I appreciate bro. Haya.
Na ndo maana ukae na kitu moyoni.
Oya, hivyo hivyo mwanangu. Hivyo hivyo.
Ila sawa, nenda tutakutana.
Tumemaliza.
Kuhusiana na kwamba maana juzi tulikuwa tunaona ex wako alikuwa akijibu maswali ya watu na watu walimuuliza maswali mengi sana. Moja wapo ni kwamba ile anasema kwamba hajai kukuchukia na wala yani still bado anakupenda, lakini sio ile kwamba hajawahi kukuchukia, ila pia akagusia kuhusiana na uchawi kwamba ulikuwa unamsumbua sana kwenye mahusiano yenu, kwamba aliulizwa kitu gani ambacho kipendi ama unajutia ukiwa ulivyokuwa na Kusa, akasema kwamba kulikuwa na uchawi sana.
Amesemaje? Wewe kwanza umenijua mimi kusikia namuongelea Ruby.
Hapana,
Yeye umemsikia mara ngapi bado ile uchawi unasikia pale?
mara nyingi kidogo.
Basi hayuko sawa kisaikolojia. Ni hicho tu.
Bwana
Sasa wewe kama una timamu kwani ukarudie kuongea vitu mara 10 mara 20? What for? Alafu unamzungumzia nani mzazi mwenzio? Wewe utakuwa uko sawa kweli? Mimi sije kumuona mamangu anamzungumzia babangu na ameachana muda kweli, unajua? Kwa hiyo hayuko sawa. Yaani msishangilie kushadadia, inabidi mtafutie watu wa pembeni wakae chini waongee naye vizuri, ana kipaji kizuri. Hebu asing'ang'anie vitu vingine viendelee, alafu wakae sawa, kuna maisha ukiachana haya ambayo anayafanya. Ni hicho tu mimi.
Tangu ameachana na wewe amepita sehemu nyingi kidogo za kimahusiano.
Hizo hazinihusu. Hizo hazinihusu sasa. Yaani tangu nimeachana mimi najua nimeachana naye na mahusiano yangu mengine na mtu wangu almost 2 years. Kwa hiyo hivyo vingine vya yeye havinihusu. Labda tu anavyoniongelea hivyo ndio maana kujibu. Kama kanikuongelea wewe ndio maana kujibu hivi na hivi, lakini kuhusu maisha yake mengine sitaki kujua.
Watu wanasema kwamba nyinyi wote kutokea Tanga, si ndio? Na hata Platform pia ambaye hapa katikati yeye alikuwa naye pia anatokea Tanga pia. Uswaiba wenu kwamba tangu zamani ulikuwepo na sasa hivi bado upo, ama hizi mambo zilizotokea hapa katikati na uswaiba wewe na Platform ukaisha kabisa?
Uswaiba wa nani?
Wewe na Platform hata kidogo?
Hajawahi kuwa swaiba wangu. Alikuwa tu mchizi ambaye namjua, anaimba, shie kuniomba collab, tushie kuwa pamoja kama brothers hivyo na nini na nini. Ila tuje kuwa washikaji. Mimi na washikaji zangu mimi ni maninja. Mimi na washikaji zangu, sio mshikaji wangu na hamna chochote kibaya. It's okay.
Ninashukuru sana, lakini pia napenda sana jinsi ulivyo rasta.
Bwana, I appreciate bro. Haya.
Na ndo maana ukae na kitu moyoni.
Oya, hivyo hivyo mwanangu. Hivyo hivyo.
Ila sawa, nenda tutakutana.
Tumemaliza.
Mkemia TV.